Hope mko salama. TZ ni kubaya, kumeharibika. Mama Samia Suluhu amini kinachoendelea. Guys, ilikuwa hivi, kabla niwekee video kadhaa muweze kujionea kile kinaendelea kule TZ. Mama Samia Suluhu, nakumbuka kumekuwa na maandamano, mnajua, na maandamano imekuwa ikifanyika kwa ajili ya uchaguzi. We after maandamano wakapiga kura. Baada ya kupiga kura, the funny thing yenye inafanya hata Watanzania wanakuwa na hofu, wanakuwa na shida, wanateta, ni eti out of 100% Mama Samia Suluhu aliweza kupata 98%. So Tanzanians are like, how? Ilikuwaje? Then the funny thing, hiyo 98% anapata, then the opponent wake alikuwa ashamshika. Alikuwa amemshika na alikuwa amemweka ndani. Na before ashike opponent ama watu wakiendelea kuandamana, alikuwa amepromise wa Tanzania kuwa hakutakuwa na vurugu, watu hawatakufa. Na alikuwa amewapromise kutakuwa na amani, watu watoke waende wakafanya nini, wa vote. But sasa it's so ironical, ama wacha niseme ironical, kuwa hiyo siku ya kwenda kuvote, it's like 23,000, more than 23,000 people lost their lives. Wengine walikuwa wanatolewa kwa nyumba, wanaenda kunyongwa. Wengine walikuwa wanahukumiwa maisha, kama huyu msichana alikuwa anaitwa Nifa. Bahati nzuri alikuwa amehukumiwa kifo. Bahati nzuri wa TikTokers waliungana mkono wakatetea. Na guys, before niweke video zingine, ningeomba msikize. Ni ilikuwa aje alipromise wa Tanzania aje, alafu amefail. Promise ndio hii.
Hatutaki kuandamana, hatutaki kuleta machafuko, lakini tufanyeje? Tufanyeje?
Niwatoe hofu kwamba tarehe zile za kupiga kura hakutakuwa na vurugu yoyote. Tokeni kwa wingi, kapigeni kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema kuilinda nchi hii, na mimi ndio amiri jeshi mkuu nayesema hapa. Tumejipanga vyema kuilinda nchi hii. Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Naomba watu tokeni, amshaneni, kapigeni kura.
Umesikia, alipromise wa Tanzania kutakuwa na security na alikuwa ameweka usalama wa kutosha. Na the funny thing ndio hiyo usalama iko, but the opponent wake hakuwa. Siku ya kupiga kura opponent hakuwa. So hiyo ndio kitu inasumbua Tanzania. Then hiyo siku ya kupiga kura anapata aje 98% guys? Na sasa imebidi wanaitwa aje, kuna president wa nchi zingine waliona Mama Samia ako na mchezo, hakuna venye atashika opponent amweke ndani, hakuna venye watu wataangamia kwa ajili ya kutetea. Then the funny thing, this video mnasikia akisema hakutakuwa na nywinywi. Hiyo that part ya kusema nywinywi, kuna dem alifanya nini? Alirudia that part, ma DJ wakaeka ikakuwa ni kama ngoma. So dem alidance hiyo wimbo. As in, ma DJ walimix ikawa ni kama ni ngoma. Dem kudance hiyo wimbo, huyu anaitwa Nifa akashikwa na alikuwa ameenda kuhukumiwa kifo. Alikuwa ameenda kuhukumiwa kunyongwa. Kama si TikTokers leo hii basi hatungekuwa naye. Sasa guys, after that ndio hawa sasa kuna president wameamua kuingililia hii kesi, wameamua kuingililia sasa 37 of them. President wa nchi zingine wameamua kuingililia hii kitu. Hebu tuone guys.
African president in the AU have come out and they want election in Tanzania to be redone. This come after most of the Tanzanians were decrying about how Samia Suluhu Hassan won that election. I'm going to unveil to you 37 head of state in AU consists of African Union that wants that election in Tanzania to be redone. This is exclusive. They are saying that the AU are not satisfied with the election that were carried in Tanzania. Who are these AU? You know very well that AU consists of African head of state president. I'm going to unveil to you in this our episode who are these head of state that are standing with innocent Tanzanians. I said that you are going to defend Tanzanians until justice is served to them.
Baya, after Mama Suluhu amesikia president wengine wanaingililia hii kesi, wanataka wajue kunaenda aje na wanataka wafanye uchaguzi wa president upya. Hajaamini cause wanashangaa ni aje, na hakuna venye atapingana na mapresident wote kama wataungana wakuje wasimame na Tanzania. Sasa basi yeye it's either aende nyumbani ama arudie kura. Na unajua hapa the funny thing ni eti hata kama wanaenda kurudia kura, kuna waste resources zimeenda za serikali, za watu, watu wengine wamepoteza maisha, watu wengine wamepoteza vitu zao, sijui itakuwaje. But anyway, after kusikia president wameamua kuingililia hii kitu, Mama Samia Suluhu ameamua sasa kufanya nini?
Good morning. We've got some breaking news from Tanzania. Now, Mama Samia Suluhu is said to be forming a conclave that is going to ensure that there is a national dialogue. And currently, Mama Samia Suluhu's government is forming a task force that is going to ensure that the opposition leaders come together in one table with government for talks. Stay tuned.
Habari ndio hiyo, mama anaitisha dialogue. Wanakaa chini na opponent, wanaongelelea nini? Wanazungumzia nini? Wakati yeye alifanya, wakati watu walikuwa wanapiga kura, huyu opponent wake alikuwa ameshikwa, yuko ndani. Sasa leo hii wanataka kuongelea nini after washapiga kura na ameshinda na 98% na opponent wakati huo hakukuwa? Ni msamaha anataka kuomba ama anataka kuongelelea nini? This mother, ama sijui tumuite madam, kuna tu venye ako very funny. Sasa after all these things, after kushika mtu umemweka ndani, umempotezea life, umempotezea maisha yake, time yake, then uchaguzi umepita, alafu sasa ndio unamuita, wanataka wakae chini. Wanazungumzia nini? Guys, wanazungumzia nini? Amejua ni kubaya. In short, Mama Suluhu amesurrender. Msishangae hata akiachia ule opponent wake sasa aseme mimi sitaki president. But hawezi. Mimi najua
Ni ile tabia unaona Suluhu amefanya Tanzania tu. Hiyo tabia tunawaambia. These people, they are ganging up. William Samoei Ruto, huyu Samia Suluhu na Museveni, Yoweri Kaguta.
Saa hii anaenda kuitwa Moi.
Hao madikteta watatu wameshikana wote. They are playing the same role to make sure that the democracy in East Africa is no longer there, existing anymore. Na hivyo ndio Kasongo anataka kutufanyia hapa. Anakuambia William Samoei Ruto, don't tamper, don't tamper with our authority and constitution. Don't tamper. Otherwise ukiendelea hivyo, hata wewe utafuata Suluhu, mwenda Zanzibar na hiyo France. Utafuata. Kwa sababu sisi hakuna vile unaweza tengeneza sheria ya kuweza kuhujumu the freedom of speech ya Wakenya. Na ni kitu ambayo iko enshrined within the constitution in accordance with the bill of chapter 4, article 19 up to 35. Inaongelea story ya freedom of speech. How can you pass bills ambazo zina curtail the freedom that has been fought by our forefathers, including Raila Amolo Odinga, the reason the gallant soldier whom they buried the other day? Ruto, nakuambia hatutaenda hiyo barabara nataka tuende. Lazima kila mtu aheshimu uhuru wa mwananchi wa Kenya. You have to respect our power. And I want to tell William Samoei Ruto, we never gave you our power as wananchi. We just delegated our power. We delegated our power to you. And that power we are going to take over again come 27 through the ballot. Na tukikusha kuambia tumekufukuza kwa ballot, we respect our will. Respect our decision. Na kama hutakubali, my dear friend, stage yako ya kwanza itakuwa huko kwa Macron France. Sikufichi. Acha nikwambie ukweli. Bunge power. Power. Bunge power.
fupi kabisa, Watanzania wanaenda kuanza maandamano upya, wanaenda kukaa chini tena waanze from zero tena ndio waanze uchaguzi, kwa sababu hawajaridhika na ule nini, hawajaridhika na ile election ambayo ilifanyika kule. Wanataka president atoke kwa kiti, na si eti ukiangalia Watanzania si eti wanavuruga Mama Suluhu akae kwa kiti juu ni mzuri au msifie hata kidogo, wamekataa. Maana wameangalia but instead ya kuleta amani amevuruga, kuna watu wamekufa, alafu ameiba kura akashika opponent akaweka ndani, then kura zenyewe hata ukipiga hesabu haziingiani kabisa. So in short, Watanzania wameanza upya, maandamano very soon iko karibu kuanza, wanataka tena waanze upya. So guys, TZ wako na kazi, wame waste resources, wame waste vitu zao, watu wamepoteza maisha, tena wameanza upya. Guys, pray for Tanzania, ni siku nzuri, ni kubaya kabisa, cause hata wengine wanasikia ni kama wanaweza hama kule, at least waende nchi ingine, but imekuwa ngumu. But anyway, we thank God for those president ambao wamejitokeza, wote ambao wamejitokeza kwa kusimama na Watanzania, cause hii kitu si rahisi. Ama president, unajua huyu ni mama, na mama kuna mahali anaweza kosea, weakness ya ladies. So au kama men wamekaa chini kwa kiti, mambo na leadership wanaelewa, so wameona kuna kitu inaharibika. Jiuliza wakati ama president wameungana hivi wote, wanakuja kuanzisha vipi?
Na ni katiba gani tena wataanzisha? 'Cause wana sense it's like Samia wants to end democracy na it's like ana